Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani, Waziri wa Nishati, ujumbe kutoka Misri ukiongozwa na Mheshimiwa Mohamed Shak Elmakabi, Waziri wa Nishati na Umeme kutoka nchi hiyo, waheshimiwa mawaziri wengine wa Tanzania na manaibu waziri mlioko hapa, Mheshimiwa Subira Mgalu, Naibu Waziri wa Nishati, ndugu makatibu wakuu mkiongozwa na Dr. Hamisi Mwinyimvua, Katibu Mkuu Wizara ya Nishati, waheshimiwa wabunge, wakuu wa mikoa, makatibu tawala na waheshimiwa wakuu wa wilaya zote mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu Tito Mwinuka, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO, wawakilishi wa makandarasi wa mradi wa Arab Contractors na Elsewedy Electric, wasimamizi wa mradi huu kutoka Tanzania, wafanyakazi wa TANESCO, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini mliopo hapa, nashukuru sana kwa dua na sala mlizozitoa. Wageni waalikwa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, ndugu zangu, awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Nishati kwa kunialika nije nishiriki kwenye tukio hili muhimu la kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme katika bonde hili la mto Rufiji. Nashukuru sana. Napenda pia nitumie nafasi hii, ndugu zangu, kuwashukuru wageni wetu mbalimbali waliokuja kuungana nasi kushuhudia tukio hili. Nawashukuru waheshimiwa mabalozi, lakini kwa namna ya pekee kabisa tunawashukuru wageni wetu kutoka Misri wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Nishati kwa kusafiri umbali mrefu kuja kuhudhuria shughuli hii. Hii sio tu inaathiria kwamba wanatambua umuhimu wa mradi huu, lakini pia hiki ni kielelezo tosha cha uhusiano mzuri wa kirafiki na wa kihistoria kati ya mataifa yetu mawili. Tunawashukuru sana. Kama mjuavyo, Tanzania na Misri zina uhusiano mzuri ambao umekuwepo tangu enzi na enzi. Uhusiano huu ulichagizwa zaidi kutokana na urafiki uliokuwepo kati ya waasisi wa mataifa yetu mawili, yaani hayati baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania na hayati Abdel Nasser wa Misri. Kwa hiyo narudia tena kuwashukuru waheshimiwa mawaziri kutoka Misri kwa kuja kuhudhuria tukio hili. Ndugu zangu wa Tanzania, kabla ya kuzungumza lolote kuhusu mradi huu, ninawaomba kwa pamoja tusimame na kumwombea baba wa taifa hili Mwalimu Nyerere ambaye ndiyo mwanzilishi wa ndoto ya mradi huu. Roho ya marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ipumzike kwa amani. Amina. Haya, asanteni sana. Ndugu zangu waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi mliohudhuria sherehe hii, leo ni siku ya mwanzo wa ukombozi wa Tanzania katika sekta ya uchumi. Kwangu mimi leo ni siku muhimu sana ya kipekee na pia ya kihistoria kwa taifa letu. Nasema hivyo kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, tukio hili ni utekelezaji wa ndoto ya hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 50 iliyopita. Kama nyote mjuavyo, wazo la kutekeleza mradi huu lilianzishwa na baba wa taifa kwenye miaka ya 70, 72. Mwalimu Nyerere alitambua kuwa nishati ya umeme ni kichocheo muhimu cha ukuaji wa sekta zote, ikiwemo kilimo, viwanda, utalii, miundombinu, biashara, uvuvi na kadhalika. Hivyo basi kuwepo mahali hapa leo ni jambo la kihistoria kwa nchi yetu. Ndugu zangu, pili, leo ni siku muhimu kwa sababu kama mjuavyo, azima na dhamira kuu ya serikali ya awamu ya tano ni kujenga uchumi wa viwanda. Huwezi kujenga uchumi wa viwanda bila kuwa na umeme wa kutosha na uhakika wa upatikanaji, na uwe kwa bei ya nafuu au bei nzuri. Mataifa yote yaliyoendelea kiviwanda yana nishati ya umeme wa kutosha na wenye uhakika. Leo ukienda Marekani, bei ya umeme ni senti dola za Marekani 0.12. Uingereza ni senti 0.15. India ni senti 6.8. Afrika ya Kusini ni senti 7.4 na kadhalika. Lakini hapa kwetu ni takriban zaidi ya senti 11. Kukosekana kwa umeme wa uhakika na unaopatikana kwa gharama nafuu kunaongeza gharama za uzalishaji wa bidhaa na kuzifanya zishindwe kushindana kwenye soko. Ukiwa na bidhaa ambazo zimepatikana kutokana na umeme ulio wa gharama kubwa, haziwezi zikashindana kwenye soko kwa sababu pia utaziuza kwa gharama ya juu. Hivyo basi leo kuwepo hapa kushuhudia uwekaji jiwe la msingi la mradi wa kuzalisha umeme wa gharama nafuu ni jambo muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu, hususan katika kutekeleza azima ya kujenga uchumi wa viwanda. Sababu ya tatu, ndugu zangu wa Tanzania, inayotufanya tukio la leo kuwa muhimu na la kihistoria ni kwamba kupitia mradi huu nchi yetu imeudhihirishia ulimwengu kwamba sisi ni taifa huru linaloweza kujiamulia mambo yake kwa kuzingatia vipengele vyake. Nyote mnafahamu kuwa mradi huu umekuwa ukikabiliwa na upinzani mkali kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Upinzani huo ulianza mara tu tulipotangaza uamuzi wa kuanza kutekeleza mradi huu mwezi Juni 2017. Katika kutafuta washirika kutusaidia fedha za kutekeleza, ambapo hakuna hata mmoja aliyejitokeza kutuunga mkono. Na pia wakati wa kutafuta makandarasi, mnafahamu changamoto tulizozipata. Mwanzoni kabisa wakati tukiandaa huu mradi, nilizungumza na aliyekuwa waziri mkuu wa Ethiopia, akatutumia wataalamu, wakaja wakakaa na wataalamu wetu, tukaandaa terms of reference pamoja na feasibility study ya mwanzo, tukichukua rekodi za siku za nyuma zilizofanyika katika mradi huu. Baada ya hapo, process ya kutangaza tenda ndipo ilikuja, na makandarasi wengi waliomba hii kazi, na walipoomba, kampuni ya kutoka Egypt ndiyo ilifanikiwa kupata huu mradi kwa kuutekeleza. Ndugu zangu, hata hivyo, kwa kuwa nchi yetu ni huru na sio maskini, narudia, nchi yetu huru na wala sio maskini kama baadhi ya watu wanavyodhani, Tuliamua ni lazima tuutekeleze mradi huu tena kwa fedha zetu wenyewe. Kama mlivyosikia, mradi huu utagharimu shilingi trilioni 6.5. Fedha zote hizo zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kodi inazozikusanya kutoka kwenu ninyi wananchi wa Tanzania. Na nimefurahi sana kuona kuwa fedha hizi zitalipwa kwa mkandarasi kutoka Misri ambao ni Waafrika wenzetu kupitia kampuni zao mbili ya Arab Contractors na Elisford Electric. Sisi wa Afrika tukiamua tunaweza, na endapo tutashikamana tunaweza kuleta mapinduzi katika bara letu la Afrika. Hawa wa Misri babu zao na babu zao waliweza kujenga mapyramids ambayo kwa physics ya leo na mathematics ya leo hata ungepiga calculation namna gani huwezi ukajua ni kwa namna gani walijenga. Jiwe la tani kadhaa linapanda mpaka mlima. Sifahamu walitumia technique gani. Sasa haiwezekani leo sisi hao hao wa Misri tuache kuamini kujenga mradi huu wa kusupply umeme wakati waliweza kujenga pyramids ambayo yamekuwa ni maajabu katika dunia hii. Tunataka mradi huu uwe nao maajabu kwamba Waafrika na Watanzania wanaweza kwa kutumia fedha zao. Tanzania contractor amekwisha lipwa trilioni 1.007. Swala la kupanga miradi ya kimataifa, ndugu zangu, na ya kitaifa, tusisubiri mtu kutupangia miradi yetu. Leo nimelala kule na niliamua kuja kulala hapa. Kule kuna hoteli chumba kimoja ni dola 3,000. Watanzania wengi hamjui, lakini kuna nyumba kule, kuna hoteli nyingi, chumba kimoja dola 3,000, na watu wanalipa kule, wanakuja na ndege wanapaki mle, wanakuja wanapumzika, wakishamaliza wanaondoka na ndege wanaenda Ulaya. Sina uhakika, Waziri wa Maliasili na Utalii, kama mnajua hizo fedha huwa mnakusanya percentage ngapi? Sina uhakika. Nataka niwaeleze ndugu zangu ukweli. Sina uhakika kama vyombo vyangu vya ulinzi na usalama vinafahamu ni mali ngapi huwa zinasafirishwa kutoka hapa. Hiyo ndiyo Tanzania. Ukiona au ukaenda kwenye eneo fulani ukakuta nyuki wa pale ni wakali sana, wanakuvamia kutaka kukuuma, ujue kuna asali. Watanzania wote wanafahamu, ukienda mahali palipo jirani ukakuta nyuki hawakuhangaishi, ujue asali haipo. Lakini ukiona nyuki ni wakali, anza kutafuta mbinu ya kutafuta asali. Sasa eneo hili ndugu yangu ni asali kwa Watanzania, ni asali kwa Watanzania. Kama ilivyoelezwa na viongozi wenzangu waliotangulia kuzungumza, mradi huu utazalisha megawatts 2115. Kiasi hiki cha umeme ni kikubwa kuliko umeme wote ambao unazalishwa nchini tangu tumepata uhuru mwaka 1961. Kwa sasa nchi yetu ina megawatts 1601. Ukijumlisha na Kinyerezi, umeme wote unaozalishwa Tanzania nzima ni megawatts 1601. Hivyo basi ni wazi kuwa mradi huu utakapokamilika na kuongeza megawatts 2115, Tutakuwa na umeme wa kutosha. Na ndiyo maana ninasema mradi huu ukikamilika, bei ya umeme lazima ishuke chini kwa wananchi. Hivyo ni wazi kuwa mradi huu utakapokamilika unatarajiwa kuleta manufaa mengi, sio tu kwenye sekta ya nishati, lakini pia sekta nyingine za uchumi na uzalishaji. Napenda kwa haraka nitaje tu baadhi ya manufaa. Kwanza kabisa, ndugu zangu wa Tanzania, mradi huu utatufanya tuwe na umeme wa kutosha na wa uhakika kwa kipindi cha muda mrefu. Tathmini ya awali inaonyesha kuwa umeme utakaozalishwa kwa zaidi utakaa kwa zaidi ya miaka 60. Aidha, gharama za utekelezaji investment cost na uzalishaji generation cost za mradi huu ziko chini ukilinganisha na vyanzo vingine kama vile makaa ya mawe, jua, upepo, joto ardhi au madini ya urania. Kwa tathmini tunayoifanya, vyanzo hivi vingine vingetugharimu zaidi, sio tu katika hatua ya utekelezaji, lakini pia uzalishaji na uendelezaji wa mradi wenyewe. Hivyo napenda kuwapongeza Watanzania kwa uamuzi wenu wa kujenga mradi huu. Pili, kama nilivyogusia awali, mradi huu utakuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo ya sekta ya viwanda. Kama mnavyofahamu, azima kuu ya serikali ya awamu ya tano ni kulipeleka taifa letu kwenye uchumi wa kati unaotegemea zaidi sekta ya viwanda. Azima hii haiwezi kufikiwa bila kuwa na umeme wa uhakika na wa bei nafuu. Tunataka umeme wa bei nafuu ili kupunguza gharama za uzalishaji wa bidhaa. Ni dhahiri kuwa kulingana na gharama za umeme kwa sasa, baadhi ya wajasiriamali wanashindwa kuanzisha viwanda. Hatutaki swala la nishati ya umeme liwe kikwazo cha maendeleo ya viwanda nchini. Tatu, mradi huu utachangia kukuza biashara na uwekezaji nchini. Biashara inategemea sana uzalishaji wa bidhaa kutoka viwandani ambako umeme ndiyo nishati muhimu. Hali kadhalika, wawekezaji wa ndani na wa nje hawawezi kupeleka shughuli zao mahali ambapo hakuna nishati ya umeme inayoaminika na yenye bei nafuu. Hatuwezi kuwavutia wawekezaji kwa umeme unaokatika katika mara kwa mara au umeme wa mgao. Hapo tutakuwa hatuelekei kwenye mwendo wa uwekezaji wa viwanda katika nchi yetu. Swala la nne, mradi huu utasaidia kutunza mazingira. Mheshimiwa Waziri ameeleza, sio tu katika eneo hili bali nchi nzima. Kama mnavyofahamu, kila mwaka nchi yetu inapoteza takriban hekari 400,000 kutokana na matumizi ya kuni na mkaa kama nishati ya majumbani, na Dar es Salaam ndiyo inaongoza, inatumia karibu 95% ya mkaa. Pamoja na kuendelea kuhimiza matumizi ya gesi majumbani, umeme wa bei nafuu utaweza pia kutumika majumbani na hivyo kuchangia zaidi katika kuhifadhi misitu yetu. Kwa hiyo kuwa na umeme huu, matumizi ya kuni yatapungua. Lakini tusipokuwa na umeme wa uhakika, itakuwa ni vigumu. Kila siku tunasimama kuwazuia watu kukata miti kwa sababu wanahitaji kula, wanahitaji kupika. Kwa hiyo umeme ni solution ya kuwasaidia wananchi wasiendelee kukata miti yetu ili waweze kutumia alternative sources ambayo itakuwa ni umeme. Natambua kuwa pamekuwepo na maneno kuwa mradi huu utaharibu mazingira, lakini kiukweli mradi huu unayajenga mazingira. Hilo litakalotumika ni kwanza, eneo litakalotumika ni dogo sana, ni chini ya 3%. Sasa katika hekta, katika kilomita za mraba zaidi ya 50,000 unatumia 3%.
Na utakapotumia 3% lile bwawa litakalopatikana litakuwa na urefu wa kilomita kadhaa. Wameshazungumza wataalamu. Lile bwawa likishamalizika kupatikana litakuwa bado ni bwawa la Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo wanyama watakuwa wanakuja kunywa maji kwa wingi, ndege watatengeneza viota vya kutosha, kwa hiyo maji yatakuwa mengi, watu watavua samaki. Huo ni uchumi wa aina yake nyingine. Kwa hiyo, lakini pia niseme kuhusu swala la uhifadhi mazingira. Sisi hakuna mtu wa kutufundisha katika swala hili. Tanzania ni kinara katika kuhifadhi mazingira. Nilitoa takwimu siku za nyuma wakati nazindua hifadhi ya Burigi Chato, sihitaji kurudia. Lakini kwa ufupi tu, sisi tunaongoza barani ya Afrika kwa kutenga eneo kubwa kwa ajili ya hifadhi, licha ya kwamba nchi yetu inachukua nafasi ya 13 katika ukubwa katika Afrika. Maeneo ambayo tumeyatenga ni zaidi ya 32.2% ya maeneo yote ya ardhi tulionayo. Swala la tano, ndugu zangu, uwepo wa mradi huu utachochea shughuli za kilimo na uvuvi. Mradi huu utakapokamilika, mbali na kusaidia kupunguza kero ya mafuriko kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, utaongeza fursa za kilimo na umwagiliaji. Hii ni kwa sababu eneo hili lina eneo la hekta 64,896 zinazofaa kwa kilimo. Kwa sasa skimu mbili tu zenye ukubwa wa hekta 140 ndizo zinazotumika. Zaidi ya hapo, ndugu zangu, kupitia ujenzi wa bwawa utakapokamilika, shughuli za uvuvi zitashamiri. Ikumbukwe kuwa hata maeneo ya Mtera kule Iringa kwa watani zangu wa Hehe au Nyumba ya Mungu kule Kilimanjaro yamejulikana kwa uzalishaji wa samaki baada ya kujenga mabwawa ya umeme wa maji katika maeneo hayo. Hapa patakuwa na samaki wengi zaidi kwa sababu bwawa hili litakuwa kubwa zaidi kuliko hayo mabwawa mengine niliyoyataja. Swala la sita, sekta ya utalii nayo itapata manufaa makubwa kutokana na wanyamapori watakaokuwa wakifuata maji katika eneo hili. Aidha, mandhari nzuri na miundombinu mbalimbali itakayojengwa hapa itakuwa kichocheo cha utalii, ikiwemo utalii wa michezo, yani sports tourism. Lakini pia hata kuja kuangalia yale mamitambo 9 yanavyochukua maji na kuyasukuma kule, ule nao ni utalii, unaita industrial tourism, nafikiri wataalamu mnafahamu. Kwa hiyo patakuwa na utalii wa kila aina. Lakini pia ndugu zangu, kutokana na ukubwa wa eneo hili, na hili nataka niliweke wazi, eneo la Selous ambao ni game reserve ina ukubwa wa square kilomita za mraba zaidi ya 50,000. Lakini hifadhi ya Ruaha ambayo ndiyo kubwa, yenyewe sio game reserve, yenyewe ni national park, ina ukubwa wa kilomita za mraba 20,226. Inayofuata ni Serengeti iliyoanzishwa kwenye miaka ya 60, nafikiri 59 au 60 hivi. Yenyewe ina ukubwa wa kilomita za mraba 14,162. Ya tatu ni Burigi ambayo ina kilomita za mraba 4,702. Hii Selous ni kilomita 50 za mraba 50,000. Maana yake ukilinganisha na nchi ya Switzerland ina ukubwa wa kilomita za mraba 41,290. Kwa hiyo Switzerland nzima inamezewa humu. Ukiweka nchi ya Uholanzi ina kilomita za mraba 41,198. Kwa hiyo ni nchi ya Uholanzi nzima bado haijalijaza hili limbuga hili la Selous. Ukichukua inalingana lingana na nchi ya Togo. Lakini pia unaweza ukachukua nchi ya Rwanda na Burundi. Rwanda ina kilomita za mraba 26,798 hivi na Burundi 27,830. Unazijumlisha zote ndio zinaendana endana approximation na hii Selous Game Reserve. Mnaweza mkaona tuna eneo kubwa kiasi gani. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie na nataka niwape hii siri. Kwenye Selous Game Reserve hii kuna hunting block 47 zimeshachukuliwa. Hunting block, yani maeneo ya kuwindia 47. Watu wanakuja, wanaingia porini, wanaua simba, wanaua mnyama yoyote, wanaondoka. Na bei ya hunting block ya chini zaidi ni dola 5,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ni kama milioni 10, bilioni 10. Dola 5,000 kwa mwezi ni shilingi ngapi? Kama milioni 10 na kitu, si ndio? Unalipa hizo halafu unapewa block la kwenda kuwinda. Kwa hiyo hata ukiwinda nyati 10 tu, ukala nyama zake, milioni 10 zimeshapatikana. Kwa hiyo kwa ujumla nataka niwaeleze, hii game reserve haitupi faida sana. Ninamshukuru Mheshimiwa Waziri na Wizara, waliamua hizi hunting block kuwa zinaingia kwenye tenda ya competition, kwenye mnada. Alipofanya hivyo, angalau mwaka huu mapato yameongezeka kidogo. Siku za nyuma tulikuwa tukipata almost zero. Tanzania oye! Game Reserve oye! Sasa kutokana na hii hali, na nashukuru waziri yuko hapa, nataka hii game reserve ya Selous ikatwe, tuibadilishe iwe national park, ili watalii wawe wanakuja kutalii hapa, wanaingia humo, badala ya watu kuja kuwinda wanyama wetu. Na kwenye hunting block, ndugu zangu, duniani nchi zingine zenye wanyama kama sisi hawafanyi hayo sana. Watu wanaanzisha ranchi zao ndio ukawinde, sio unachukua eneo la serikali linakuwa ni la kuwinda. Nchi zingine hili linatakiwa liwe national park, na ikiwa national park hakuna hunting block. Kwa hiyo watu watakuwa wanakuja huku, wanakuja kutalii, wanaenda Songea, wanaenda Morogoro, wanaenda Pwani. Wananchi wa hapa mnafanya biashara. Kwa hiyo waziri, hiyo ndiyo message, hiyo ndiyo message ya leo, kwamba kakaeni wizarani, hizi 50,000 mzigawe, zile hunting block muachie kule chini, na kwa mujibu wa sheria huruhusiwi kumuua mnyama akiwa mita 500 karibu na maji. Mkazingatie hayo, ikiwezekana mkaongeze na mita nyingine zaidi. Mulikate eneo hili, muligawanye eneo kubwa liwe national park. Hili limezungumzwa sana, limecheleweshwa tangia Selous Game Reserve iwepo. Hili halikubaliki kwa sababu ya interest ya watu wenye ma hunting block, na ndiyo maana hawakutaka hata kujenga Hili bwawa inapigiwa kelele, watu wanakuja wanawinda tu, serikali haipati chochote. Mahoteli huko chini yapo, lakini mkitaka ninyi mnaambiwa mnaharibu mazingira. Sisi wa Tanzania ni lazima tubadilike, na kwa sababu juzi juzi tumerudishwa dhahabu kutoka Kenya, nimezipiga hesabu hesabu vizuri, zilirudishwa hela zaidi ya milioni 500 na kitu. Zile dhahabu inawezekana nazo zinachukua zaidi ya bilioni 4 au bilioni ngapi, tukizijumulisha ni karibu bilioni 5. Zianze kutengeneza barabara ya lami hii kuanzia pale panaitwaje pale Figo Fuga, kuanzia Fuga ambapo ni kilomita 60 kutoka hapa kwenda Fuga. Watu watakuwa wanatoka Dar es Salaam na treni wanateremka Fuga. Wakishafika Fuga wataikuta barabara ya lami, wanakuja kufanya utalii hapa. Kwa hiyo Chief Executive wa TANROADS, anza kupanga miandalizo ya kuanza kulitengeneza hilo barabara kwa lami. Ninajua wengine mtaniuliza mbona hukujenga kwa huku wala hukujenga huku. Ni lazima uangalie gharama. Kutoka hapa kwenda Rufiji kule kwenye barabara ya lami ni kilomita 198. Na kutoka hapa ukizungukia mpaka Ubenazori kule Zema Ubenazonozi, majina ya Wazaramu ya ajabu ajabu kweli, kuna kilomita 330, bado hujaongeza za kuteremka huku. Kwa hiyo angalau tujaribu hii shortcut hapa ya kilomita 60 mpaka Fuga, tuanze kutengeneza polepole, na fedha zitakazoanza kutengeneza ni zile zilizorudishwa na rafiki yangu Mheshimiwa Kenyatta ili zikalete impact kwa ajili ya maendeleo. Ninafahamu leo inawezekana watu wasielewe, lakini tutakapoifungua hii mbuga ikawa national park, na kwa sababu ni mawazo ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere, tukaiita hili bwawa bwawa la Nyerere, na national park tukaiita Nyerere National Park, na barabara ikaja hapa. Eneo hili kwenye utalii litakuwa sana. Wananchi wa Morogoro na Pwani mtafanya biashara, mtajenga maeneo ya hoteli, ili hata wazawa waruhusiwe kujenga hoteli katika nchi yao. Rufiji oye! Rufiji oye! Nina uhakika wahusika mumenielewa. Ndugu zangu, pamoja na kuanza utekelezaji wa mradi huu mkubwa, serikali yetu kupitia Wizara ya Nishati na TANESCO imeendelea kutekeleza miradi mingine ili kutimiza lengo letu la kufikisha angalau megawatts 10,000 ifikapo mwaka 2025. Miradi hii ni pamoja na Rufiji utakaozalisha megawatts 359, Lumakali megawatts 222, Kakono megawatts 87, Rusumo megawatts 80 kwa kutumia maji, pamoja na miradi ya gesi ya Kinyerezi pamoja na Mtwara. Vile vile tunaelekeza miradi mikubwa ya kusafirisha umeme, yani transmission lines, ikiwemo mradi wa Iringa Mbeya Sumbawanga Mpanda Kigoma hadi Nyakanazi wenye msongo wa kilovolts 400, Rufiji Chalinze Kigoma kilovolts 400 na Singida Arusha Namanga kilovolts 400. Napenda kutumia fursa hii kwa kweli kuipongeza Wizara ya Nishati pamoja na TANESCO kwa kutekeleza miradi hii ambayo sio tu imepunguza tatizo la kukatika katika kwa umeme, Lakini pia imepunguza gharama ya uendeshaji. Ni lazima tuseme ukweli. Kwenye ukweli lazima tuseme mgaogao wa umeme umepungua sana. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa hiyo nawapongeza wizara pamoja na TANESCO. Lakini pia wamefanya mambo mengi katika kupunguza gharama za uendeshaji. Mathalani, mradi wa kusafirisha umeme kutoka Makambako hadi Songea umeokoa shilingi bilioni 9.8 kwa mwaka. Sasa hivi wana umeme, hawatumii umeme wa jenereta na wa mafuta. Na mradi wa kupeleka umeme Liwale na Tunduma umeokoa shilingi bilioni 7.3 kwa mwaka kutokana na kuachana na matumizi ya mafuta. Hongereni sana wizara, hongereni TANESCO. Zaidi ya hapo, kutokana na TANESCO kuacha kuagiza vifaa kama vile nguzo, transformer, mita za ruku na nyaya za umeme, jumla ya viwanda vipya 15 vya kuzalisha bidhaa hizo nchini na kutoa ajira zipatazo 3,520 zimepatikana. Aidha, zaidi ya shilingi bilioni 162.57 zimeokolewa kwa mwaka. Vile vile, baada ya kujiunga na mfumo wa serikali wa ukusanyaji mapato, yani TANESCO, imepunguza gharama za uendeshaji zilizokuwa zikitumika kuwalipa mawakala kukusanya maduhuri. Kutokana na maboresho haya makubwa, serikali imeacha kutoa ruzuku kwa TANESCO, ambapo kwa mwaka ilikuwa inafikia shilingi bilioni 143 tulikuwa tunatoa kama ruzuku. Sambamba na hayo, nawapongeza wizara na TANESCO kwa jitihada za kusambaza umeme vijijini kupitia mradi wa REA, ambapo kwa kipindi cha takribani miaka 4 iliyopita idadi ya vijiji vilivyopata umeme kupitia REA imefikia vijiji 7,419, sawa na ongezeko la asilimia 254 ikilinganishwa na vijiji 2018 mwaka 2015. Aidha, napenda kuwapongeza kwa kuongeza idadi ya wateja kutoka wateja 1,473,217 mwaka 2015 hadi kufikia wateja 2,442,648 mwezi Mei mwaka huu. Hongereni sana wizara, hongereni sana TANESCO. Ndugu waheshimiwa na ndugu wananchi, tuko hapa kushuhudia uwekaji jiwe la msingi wa mradi wa kuzalisha umeme katika bonde la mto Rufiji. Lakini kabla sijahitimisha hotuba yangu, ningependa tu niwahimize makandarasi kuhakikisha kuwa mradi huu unakamilika kwa muda uliopangwa. Your Excellency Minister, you must make sure that this contract, this project is to be accomplished on time and if possible before time, because we need to see the project. Thank you, you have already guaranteed me. Mheshimiwa Waziri wa Nishati ameeleza hapa kwamba mradi huu utatekelezwa kwa kipindi cha miezi 36 ambapo unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2022. Nina imani kutokana na uchapakazi wa kampuni ya Arab Contractors pamoja na Eswed Electric na kutokana na historia ya watu wa Misri, kama nilivyosema, walijenga mapyramids ya ajabu. Mradi huu utakamilika kabla ya Juni 2022. Nami ninawahimiza wafanye hivyo kwa sababu pesa siyo tatizo. Swala la pili ambalo nataka nitoe maelekezo hapa, pamekuwa na mabishano kati ya makampuni hii inayojenga pamoja na NIC wanaotoa bima pamoja na TANESCO, maana yake wizara. Sasa natoa maelekezo Bima ya mradi huu 100% lazima utolewe na bima ya serikali. Kwa hiyo waziri, hili ulizingatie, Wizara ya Fedha mlizingatie, TANESCO mlizingatie. Ole wenu mkatafute akasaini bima na mtu mwingine. Huu ni mradi wa serikali na bima na garanti lazima itolewe na serikali. Hili ni la pili. Swala la tatu, swala la vibali vya wafanyakazi lishughulikiwe mapema. Mnachukua muda mrefu kuchukua vibali kwa ajili ya wafanyakazi watakao kuja kushiriki kwenye kazi hii. Lakini napo isiwe holera tu kila mfanyakazi apate kibali. Tunahitaji wale kweli ambao hawana utaalamu wa namna hiyo ambao unaweza kupatikana katika nchi hii. Kwa hiyo waziri anayehusika na wizara mulishughulikie. La nne, ninaomba mradi huu kwa wafanyakazi wanaozunguka mradi huu, wilaya ya Rufiji na wilaya zingine, ndio wapewe kipaumbele cha kupata kazi hapa. Hawa ndio walilitunza hili pori tangu dunia ilipoanza. Kama sio wao waliotunza, walitunza baba zao. Kama sio baba zao ni babu zao. Kama sio babu zao ni baba zao na babu zao. Kwa hiyo priority ya kwanza wapewe watu wanaozunguka eneo hili ambao ni mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani. Ninafahamu mradi huu utahitaji wafanyakazi karibu zaidi ya 6,000. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, mtakaofanikiwa kupata mradi huu mkawe waaminifu, msiibe mafuta, msiibe vifaa, msiibe msumari, usiibe nondo. Kwanza kuiba ni dhambi, lakini pia mtakuwa mnaibia serikali, utakuwa unajiibia wewe mwenyewe, mtakuwa mmejiibia kuuchelewesha mradi kukamilika. Tunataka mradi huu ukamilishe na contractor asije akatafuta kisingizio chochote cha kuchelewesha kumaliza mradi huu. La tano, ninaomba vyombo vya ulinzi na usalama viuchukue mradi huu na eneo hili kama mboni ya serikali. Muhusike kikamilifu katika ulinzi, muhusike kikamilifu. Kwa mfano, nitashangaa kuona JKT hawahusiki katika kufanya kazi humu, ili kusudi experience watakayokuwa wanaipata wakaweze kuitumia kwa baadaye, baada ya contractor kutoka kwenye site. Ninaliomba hilo nalo mlizingatie. Lakini pia ulinzi wa pamoja wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa hii miwili zisimamie maendeleo ya mradi huu. Niwaombe wakina mama lishe na baba lishe na vijana wale wengine, hii ndiyo nafasi ya kuja kuuza bidhaa zenu za vyakula. Wananchi wanaotoka maeneo ya jirani jirani, mjipange kuuza mchicha, mjipange kuuza ugali, mjipange kuuza ubwabwa na kila chochote ambacho kinaweza kikauzika hapa. Huu ndio wakati wenyewe. Na kweli mama, Ndiyo. Ndugu zangu wananchi, nimefurahi kusikia kuwa shughuli zinaendelea vizuri, ikiwemo ujenzi wa njia ya kuchepua maji, yani diversion tano. Naambiwa inakaribia kuwa mita 500 itakapokuwa inatengenezwa. Daraja la kuvuka upande wa pili ili kujenga njia ya kuingizia maji, intake tunnels, nayo naambiwa limeanza kujengwa, na nitafurahi kama nitaweza kuliona hata kulichungulia kidogo. Mabao ya kuzuia, yani sendo dams, na kusafirisha eneo la mitambo powerhouse. Ninawapongeza kwa hatua hii, lakini ongezeni kasi zaidi.
Sambamba na hilo, napenda nitumie fursa hii kutoa wito kwa wizara kuendelea kutekeleza miradi ya umeme kwa kutumia vyanzo vingine vya nishati ya umeme kama vile gesi asilia, upepo, joto, ardhi na jua. Ninawahimiza pia kuendeleza teknolojia rahisi ya uzalishaji wa umeme hususan wanaojitokeza wananchi wabunifu kama vile wakina Pwagu kule Njombe. Tusiwakatishe tamaa. Wananchi wanaonyesha jitihada za kutatua changamoto mbalimbali katika maeneo yao. Watu kama akina Pwagu mnaweza kuwawezesha ili wazalishe umeme kwenye vijiji ambako kuna vyanzo vidogo vidogo vya umeme. Kwa wananchi wa mkoa wa Pwani na Morogoro, ndugu zangu, miradi pamoja na mikoa mingine inayopitiwa mradi wa Mto Rufiji, ninaomba tuendelee kutunza vyanzo vya maji ili viwe endelevu. Mkiharibu vyanzo vya maji na kuathiri mtiririko wa maji kwenye bonde hili, mtakuwa mnauhujumu mradi. Aidha, ninawahimiza msichangamkie fursa zinazotokana na mradi huu, kama ambavyo nimeeleza kwamba zaidi ya watu 6,000 watahitajika, na wakati mradi ukikamilika zaidi ya watu 300 hadi 500 watahitajika. Vile vile, baada ya kukamilika kwa mradi kutakuwa na fursa nyingi za uwekezaji kwenye utalii, kilimo, uvuvi na kadhalika. Hivyo kaeni mkao wa kazi. Huu sio wakati wa kubweteka, ndugu zangu. Hakuna serikali itakayowaleteeni pesa mfukoni, bali itatoa fursa kama hizi ili muweze kufanya kazi na kujipatia fedha. Ndugu zangu, ninamalizia hotuba yangu. Nimeeleza kuna bloko 47 za uwindaji. Sijasema zifutwe, kwa sababu saa nyingine unaweza ukasema hivyo kesho zikaanza kufutwa. Sijasema zifutwe, na bahati nzuri ziko the lower part ya Selous, muendelee nazo huko, lakini eneo lile la upper side ya Selous ni lazima mulibadilishe liwe national park na iitwe Nyerere National Park, ili hawa wawekezaji wa uwindaji nao waendelee kufanya shughuli kwenye eneo lao. La pili, nimeelekeza kwamba bwawa hili litakalo kamilika, kwa sababu litakuwa bwawa kubwa kuliko mabwawa mengi yaliyoko Afrika Mashariki na ya Kati, na kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huyu baba sijui alijuaje kwamba tutalihitaji hili. Nitaomba lile bwawa, kama mnanikubalia hata ninyi hapa, nalo liitwe bwawa la Nyerere, ili vizazi vinavyokuja baadaye vikaendelee kukumbuka mawazo mazuri ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliyoyafanya hapa. Lakini pia nimeelekeza TANROADS wamesikia kwamba hii barabara shortcut ya hapa ianze kufaniziwa feasibility study na detailed design kwa mwelekeo sasa wa kujenga kwa kiwango cha lami. Tutakuwa tunapata tu wale wanaorudisha rudisha, wale waliodhulumu dhulumu tunazishika, tunazileta hapa, tunazileta hapa. Baadaye kilomita 60 itakamilika kwa lami, na baadaye hata contractor tunaweza tukamuomba naye akatuchangia changia kidogo, angalau barabara hii iwe sasa barabara ya utalii, na tutakuwa tumefungua utalii ukanda huu, ili wananchi wa ukanda huu wajue maana ya kwenda kutalii na kuona wanyama. Na Selous hii inafika chanzo chake mpaka Lindi, inafika Songea, inashika Morogoro, inashika Pwani. Ni lazima tuiendeleze ili tufungue eneo lingine la utalii kwa ajili ya nchi hii. Mimi nina uhakika kwa haya tutakuwa tumefanya makubwa. Ndugu zangu wananchi, nimeeleza na namalizia na maneno hayo.
Ukienda kwenye shamba au kwenye pori ukakuta nyuki ni wakali sana, ujue kuna nini? Ujue kuna asali. Hapa ni asali. Ndiyo maana watu walipiga kelele sana. Ndiyo maana watu walipiga kelele sana. Tumelaliwa muda mrefu, lazima sasa tubadilike. Ukitaka kufanya investment yako usisubiri mpaka ushauriwe na mtu mwingine au na jirani. Ukiamua kufanya mradi wako ufanye. Ninawaomba Watanzania, mkiamua kufanya mradi fanya. Ukisubiri watu mpaka wakushauri, watakushauri kwa interest zao. Na ndio maana mnaona hapa kuna hunting block 47, chini kule kuna hoteli. Mimi nimelala kwenye chumba hicho, gharama zake ni kubwa mno. Mkiwa na ushahidi nendeni mkaangalie. Lakini watu wanalala kutoka nje, wala hawalali wa huku. Inawezekana wananchi wa hapa wakisogea kule wataambiwa hawa ni majangili, wanataka kuua wanyama, hawawezi wakasogea kule. Sifahamu kama Mheshimiwa Kigwangalla umeshawahi kulala kule. Hujawahi kulala? Ehe, wewe naibu waziri wala hujawahi kufika. Ndio mjue kwamba kuna hoteli kubwa kuliko hoteli za Dar es Salaam. Ina majumba mangapi? Nyumba ngapi? Kuna nyumba 13 kule. Ukilala unawaangalia kiboko, utawaangalia mamba wanavyotambaa pale kwenye mto. Hela zinaingia na hela zinalipwa kwa dola, kwa mabilioni. Sina uhakika kama serikali inapata pesa. Ndiyo hapo Watanzania mtambue kwamba tutalaliwa, tutaendelea kulaliwa mpaka tutapasuka, tutakuwa kama vono. Wakati wa kuchangamka ni sasa. Ukikubali kulaliwa kila siku utaumia. Sasa ninyi mnacheka hii ya kulaliwa nyingine nita. Rufiji oye! Rufiji safi! Hii ya dhuluma sio ile nyingine ambayo hamna kudhulumiana. Kwa hiyo Wizara ya Maliasili, kagueni hiyo eneo, mjue panaingia kiasi gani na serikali inapata kiasi gani. Sasa wa namna hiyo, kwa vyovyote watakwambia mnaharibu mazingira, lakini hoteli zipo. Ndugu zangu, tumekuja kwa ajili ya sherehe. Ninawashukuru sana wananchi wa hapa kwa makaribisho mazuri. Ni makaribisho ya historia. Ninawashukuru sana vyombo vya habari. Nina uhakika sasa mtaanza kutangaza vizuri baada ya hatua za kisheria kupitishwa, na bahati nzuri naibu spika yuko hapa na kamati zinazohusika za wabunge na wabunge wako hapa, mtaliangalia hili swala la Selous kumega kiasi kidogo, ili tukawe na national park badala ya wanyama wetu kuendelea kuwa wanawindwa halafu sisi tunapata hasara. Baada ya kusema haya, Mungu ubariki mradi wa umeme wa eneo hili la Nyerere, na Mungu ubariki uhusiano kati ya Tanzania na Misri, na Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana ndugu zangu. Sasa niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi mradi huu, mradi ukamilike. Viongozi wa dini muendelee kuweka kwenye maombi ili Mungu akaendelee kuubariki na Watanzania wakanufaike na mradi huu ambao ni matunda yao, ni faida yao kwa ajili ya vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Mradi huu ni muhimu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tusimame wote tumpigie makofi mengi na vigelegele. Pepesa bendera juu.
Magufuli oye! Magufuli oye! Sasa utaratibu, niombe meza kuu.